Binti aliyeandalia chakula mazombi. Mazombi yalishangilia. Alikuwa ni mwanadamu wa kawaida, lakini mazombi hayakumnyonya damu. Yalifuata kila amri aliyotoa. Mfalme wa mazombi alikuwa anampenda huyu binti kisirisiri. Binti alikuwa hajui huyu mshikaji ni nani. Walipokuwa wadogo, mshikaji alifungiwa kwenye kabati na wanasayansi. Binti alimuonesha ushikaji ukarimu wa hali ya juu. Jamaa alianza kumpenda binti kuanzia siku hiyo. Aliitunza picha ya binti. Mazombi yalipovamia, mshikaji alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuathirika. Hata alipobadilika kuwa zombi aliendelea kuwa na hisia na huyu binti. Mazombi alipovamia, wanafunzi wote walijifungia ndani wakamwacha huyu binti peke yake nje. Binti aliwabembeleza sana wamfungulie, wakakataa katakata. Binti alichoka kuwabembeleza, akawaambia atawanyoosha. Alikamata kipaza sauti kwa kono lake la kulia na kushoto akaanza kupayuka. Mazombi njoeni huku kuna nyama kibao. Oya, mazombi kama yote yakajitokeza akaanza kuja eneo la tukio. Wingi wa mazombi ulimfanya binti aogope sana. Ile anasali sala yake ya mwisho. Mwamba alitokea ghafla akayachezea kichapo mazombi yote. Binti akainuka akamkimbilia mwamba akampa kumbato moja mujarab. Alipomwangalia usoni akagundua ni zombi. Piga makelele. Akamnyoshia msalaba kwa kono lake la kulia na kushoto. Haukusaidia kitu. Jamaa akajitwisha binti akaanza kuondoka naye. Kitu cha kwanza alichokifanya baada ya kumfikisha nyumbani kwake ni kuanza kumuogesha. Binti akajua zombi anamsafisha ili ale nyama safi. Akanyosha kono lake la kulia.
Kaka zombi, naomba ung'ate kidogo na uninywe damu taratibu taratibu.
Zombi akamvuta kwake. Hakumla binti wala nini, alipuliza kidonda kilichokuwa kwenye kidole chake. Mazombi yaliyokuwa mlangoni yaliona kila kitu yakashangaa kinoma.
Kaka zombi, naomba nikupikie chakula kizuri, usinile.
Kwenye nyumba ya zombi hakukuwa na kitu cha kupika, akaamua kuongozana na huyu binti hadi supermarket. Walipofika nje ya supermarket, mazombi kama wote walijitokeza. Wakaanza kumfuata yule binti. Mwamba alijing'ata kidole, akapaka damu yake kwenye kiganja cha binti. Mazombi yaliyokuwa yanakuja kwa spidi yalisimama, yakaachana na binti. Binti alifurahi sana, akaendelea kununua vitu mbalimbali. Binti aliamini kuwa hakuna zombi litakalomletea kwere. Mwanafunzi mwenzake akamvuta pembeni. Wazazi wako wamejificha sehemu salama, wanakuulizia sana. Binti aliamua kuongozana na mshikaji baada ya kusikia kuhusu wazazi wake. Ili wanataka kuondoka, bishoo zombi akatokea mbele yao.
Kaka zombi, usimaindi, kuna kitu nataka kununua upande huu.
Jamaa akakamata spray akapulizia kwenye uso wa zombi. Akataka kutoroka na binti. Zombi akadaka mkono. Jamaa akaona isiwe tabu akasambaratika nduki. Zombi akamzungusha demu akambamizia kwenye shelf. Binti alijiuliza bishoo zombi anataka kumfanya nini? Alipoangalia chini aligundua kwamba ile sio spray ya kawaida, ni spray ya kuongeza upwiru. Zombi akasogeza sura yake taratibu. Je, zombi atamla huyu dada au atamla huyu dada? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea aliyempenda dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story ya mwanafunzi aliyeona liwalo na liwe akamtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji aliyetakwa na binti mwenye pepo la ngono. Story zote hizo zinaisha, zina part 2 wala nini. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usishare, usicomment, usilike, usisubscribe. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangisha kufanya. Asante kwa kutazama FredFlix TZ hadi hapa. Kumbuka hakuna FredFlix TZ bila wewe.